Ordinary Kenyans ambao unatumia vibaya ndio wanakufanya wewe utembee na hizo magari, ndio wanakufanya uishi nyumba mzuri. Wao ndio wamekufanya uko Karen. Bila wao ungekuwa Karen, bila wao ungekuwa ofisi mzuri, bila wao ungepeleka mtoto wako asomee huko London. Because of these poor people wenye unatumia watoto wao ndio wanakufanya leo watoto wako wanasoma huko London. We cannot allow such madness in this country. We have to stop this. Now that is not the direction to go. Hatuwezi kuwa eti sasa tunapiga kura kuweka watu kutuletea uchafu katika nchi ambayo tumetoka mbali. Yaani tunaenda backwards ama nini inaendelea hii Kenya? Wakati president anaita watu, Kibaki wakati alikuwa anaweka free education, hakuita hata mwalimu mmoja State House. Wewe unaita mawatchman kufanyia nini State House? Mimi nataka kusema kitu moja. Mr. President, when you were deputy president, ulitupromising kama Wakenya utahakikisha kuna amani Kenya, utahakikisha polisi haisi kuwa anafanya kazi yake. Mambo ya saa hii hatujui saa hii ni nini imefanyika mbaya, because what is going on in this country hatuwezi kuwa tunafurahia, kwa sababu hawezi kuwa mtu ako, we are in a democratic country penye mtu kama ni mwanasiasa wacha afanye siasa yake na aende, lakini hii mambo ya vijana kutumiwa, mambo ya vijana kutumiwa, wanaenda kuinterrupt. Kijana anabeba panga na polisi ako hapo, na wewe unaangalia. This darkness yenye iko State House sijui imekufanya aje. Hii giza iko State House yenye inakufanya uoni. Please tafuta mwangaza uone. Kama ni State House ndio inakufanya uoni, toka State House ndio uone, kwa sababu huwezi kuwa like those all things zinafanyika kwa nchi eti huwezi ona, lakini kuita ma watchman State House unawaona, kuita mahawker State House unawaona, lakini mambo yale mambo ambayo unastahili kufanya hii Kenya eti huwezi ona. It is very wrong eti tunakuwa na president mwenye hawezi angalia hii ubaya penye nchi inaelekea, kwa sababu hawezi kuwa vijana wanatumiwa kwa njia ambayo haifai. Eti kijana aende avute bangi, apelekwe kwa mkutano fulani, akimbize watu, abebe panga na fimbo. That is not a country to run. Ukiwa G7 na wale mapresident ulikuwa nao G7, wakiona venye unarule nchi yako, venye nchi yako inaelekea, wakiangalia eti vijana wamebeba panga na marungu na mawe, eti wanapigana wao kwa wao, na wewe ulikuwa G7. What is that? Kwani nchi tunaelekea wapi? Kwa sababu huwezi kuwa tunatafuta amani na wewe ndio unastahili kuwa frontline kuleta hiyo amani. Eti sasa vijana utarau pesa inatoka, ile pesa inastahili kufanya maendeleo, pesa ambayo inastahili kuenda hospitali madawa ipatikane, pesa ambayo inastahili kufika shuleni watoto wasome, eti ndi pesa ambayo inatumika kwa vijana watumie madawa ya kulevya waanze kupigana. We cannot allow that. This is our country. Hakuna nchi ingine ambayo tutaweza enda. Nchi ni yetu, na hii nchi hatutaki kupiganishwa kwa njia yoyote, kwa ukabila na nini, hatutaki kuallow that because hii tabia imefanyika Homabay. Gladys Wanga, wacha nikuambie hivi, you are a governor in that county. Huwezi kuwa wewe ni governor na unaallow goons. Gladys Wanga, wewe kazi yako ni kurudi vijana kuwa goons, hata than kuongea na president akujengee barabara, hata than kuongea na president akujengee mahospitali, hata than kuongea na president alete hata feeding ya watoto shule. Wewe kazi yako ni kutafuta vijana. Watu wa Homabay hawakukupigia kura ndio uweke vijana wao kuwa goons. Watu wa Homabay walikupigia kura uweze kufanya maendeleo. Wewe kama uko broad based, you are talking to a president. Unaongea na president kuleta vijana wakae goon? Ama unaongea na president ndio aweze kujenga hizo mabarabara, alete maji, hata hiyo hospitali ikae hata level 6 ikae pia Homabay? Hiyo ndio maendeleo watu wa Homabay wanataka. Watu wa Homabay hawajakupea kazi ya kumenyana na mwanasiasa mwingine, kutafuta goons kupigana na mwanasiasa mwingine. Watu wa Homabay walikupigia kura waweze kuona maendeleo, waone stima, waone maji, waone watoto wao wanasoma, watu wafanye kazi yao, lakini si eti kazi yenye utafanya Gladys Wanga Na Kaluma eti ni vijana wakae recruited kukimbiza mwanasiasa mwingine. Hakuna mtu ambaye anaenda kwa polling station kupiga kura juu ya hiyo mambo. Wakati mtu wa Homabay aliamuka kwenda kukupigia kura, alienda na sababu, na sababu ni hiyo. Saa hii mtu wa Homabay maybe hata akuli hata supper hana means, lakini hiyo wakati ni unatumia yaani privilege ya umaskini yake uchukue watoto wake kuwa goons. That is not leadership. Hiyo ni tabia ambayo ya terrorism. You cannot use the tax of Kenyans kurudi vijana kuwa kama ni goons, groups of goons, other than kuempower people. Those youths wenye wanapelekwa kwa hawa ndio wanastahili kuwa recruited kwa military, wakae polisi. Some of them they are running, they are supposed to be even teachers. Wanastahili kuwa empowered, wakae na biashara na wao wakuwe na future, wakuwe na familia na wao wakuwe wale, lakini si eti kuchukua vijana wa maskini kuwatumia kwa sababu ni mtoto wa maskini. Mbona msitumie watoto wenu, muwatoe hapa Karen, muwaweke kwa hiyo mrali, wapige hawa wenzenu? Kwa nini mnatumia mtoto wa maskini? Kwa sababu baba yake hakukuwa anajiweza. Sasa unatumia juu hiyo pesa umenyang'anya huyo maskini, utumie mtoto wake ndio akuje kupigwa risasi baadaye. Yes, kuwa mambo ya goonism ina exist this era. Sasa hii watu, Gladys Wanga, I think you went to school. You cannot just go to school to run on how to train youths to be goons. Huwezi kuwa eti mzazi alikupeleka huko, kitu yenye ulisoma ni kutafuta mbinu ya watu kuwa goons kukuprotect. We have police. Kama unataka watu wa kukuprotect, you just take police pay wa kuprotect, lakini si kutumia watoto wa maskini eti juu ile nyumba ambayo ikujiweza, wacha nitumie vijana wawili watatu kuenda kutumia madawa ya kulevya ndio waende kufuruga mkutano fulani. This is a democratic country. Mwanasiasa yeyote anastahili kuenda Coast huko Lake, aende Rift Valley yote mpaka Turkana bila kuguzwa, na auze sera zake, aongee mambo yake yote, na it is the work of the government kuprotect mwananchi ambaye yoyote atakuwa hapo gathered, akae safe, arudi nyumbani. Lakini nimeona saa hii mnatoa handouts mpaka watu wanakanyagwa wanakufa. For example, the Kisii where I come from, niliona mtu anapewa mchele na maharagwe, mama mzee alikanyagwa akakufa. Hao wanasiasa, hiyo ndio kura ambayo wanapewa. Kwani unafikiria Mkenya tukienda kupiga kura tunaenda kuwapigia kura mtufanyie hivyo, mkuje kuleta mchele gorogoro moja ndio muue watu? Other than to empowering this person ya afford kununua hiyo mchele, other than to make the environment suitable for the ordinary Kenyans, lakini mnatumia pesa za Wakenya, ushuru ambao Ruto umetukata yote, eti ni huyo ushuru yote inaenda kwa goonism. Hakuna kitu yoyote ambayo tunajivunia sisi. You took this leadership, umekopa over 4 trillion. Hakuna mega project tumeona ya 4 trillion, hakuna hata moja. Hii mambo ya affordable housing mnatuimbia kwa magari, hii ni mshahara ya Wakenya, lakini hizi zenye mmekopa imefanya nini? Mimi hapo penye natoka hakuna barabara, hakuna hata kiwanja ya ndege ulisema ilienda ni stori za jaba. Ukakuja hapo unatuambia mambo ya gas, eti gas itarudi 500 300. Wapi hiyo gas? Mnashinda mkituambia sasa mmerudi mambo ya goonism. You cannot keep on criticizing the former regime na wewe uko na responsibility. Si lazima ushinde ukiimba yule ametoka. Hatuwezi kuwa tukiimba Moi, Kenyatta. Kibaki hakukuwa anaimba ubaya wa Moi ama nini. Kibaki alichukua sword na akaanza kufanya Kenya iwe Kenya, si eti Kenya ikae kama si nchi. Ndio maana Kibaki akachukua na akasema free education. Wewe ulikuwa na kampeni ukisema ukichukua uongozi utarudisha penye Kibaki aliachia. Mbona usiachie hiyo si uanzie hiyo free education? Kwa nini hujaanzia hiyo free education? Nini umeanzia ndio tuone umefanya kitu ya maana penye Kibaki alituacha? Kitu ya maana unafanya hii Kenya ni goonism, kurecruit vijana everywhere. Murkomen yako hapo, kazi yake ni gani? Saa hii mtu kama hao watu hao politician ambao wana recruit vijana kuwa goons.
They are supposed to be arrested. Kaluma should be arrested. You cannot incite Kenyans eti wapigane. Mbona yeye hajaleta watoto wao wapigane, wa incite wapigane? Wanatumia watoto wa maskini na wao ndio watawapigia kura. You cannot kill ordinary Kenyans na wao ndio wamekufanya wewe upande na hiyo ndege. These ordinary Kenyans ambao unatumia vibaya ndio wanakufanya wewe utembee na hizo magari, ndio wanakufanya uishi nyumba mzuri. Wao ndio wamekufanya uko Karen. Bila wao ungekuwa Karen, bila wao ungekuwa ofisi mzuri, bila wao ungepeleka mtoto wako asomee huko London. Because of these poor people wenye unatumia watoto wao ndio wanakufanya leo watoto wako wanasoma huko London. We cannot allow such madness in this country. We have to stop this. Now that is not the direction to go. Hatuwezi kuwa eti sasa tunapiga kura kuweka watu kutuletea uchafu katika nchi ambayo tumetoka mbali. Yaani tunaenda backwards ama nini inaendelea hii Kenya? Wakati president anaita watu Kibaki wakati alikuwa anaweka free education, hakuita hata mwalimu mmoja State House. Wewe unaita mawatchman kufanyia nini State House? Eti wewe uita wakoro wa Kolino kufanyia nini? Kibaki aliita nani ndiye akatengeneza economy State House? Sisi hatukuona Kibaki akiita nyumba kumi State House ndio Mungiki ishe. Kibaki alisema Michuki Mungiki ishe. Hakuita eti machifu State House. Why do you call people to State House? Kuwapea handouts. Ni president aina gani huyo ana ambaye anafanya hiyo mambo yenye umekopa hapo penye umeenda benchmarking China, umeenda sijui London, umeenda wapi? Ni president gani umeiona anafanya hiyo tactics yako ya kurule nchi? We must change and this is the time. Sisi mwanasiasa abebe pesa aje, hatuwezi kupigia kura, na sisi tukiwa opposition tuko imara, tutahakikisha umeenda nyumbani.